Yangu kama TID, nikikuudhi usinikimbie kama amini. Natumaini utanielewa zaidi ya yule beka. Nikikuudhi nitakubembeleza kama Barnaba Boy. Usininyweshe sumu ya mapenzi, usiwe mama mubaya. Mimi siyo mgeni wa mapenzi, maumivu nayajua. Sio kisa pombe pombe ulonifanya niropoke. Sio kisa pombe pombe ulonifanya
Ropoke. Yo! Hiki ni kionjo tu kidogo, yani ni teaser, sio?
Yeah.
Unaitwa nani bro?
Mi naitwa Ibrahim Simon.
Mi najua hii, yani moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanazungumziaga by the way, kumpata mtu anaweza kuimba vizuri huku akiwa anapiga gita ni kazi sana. Umejifunza wapi kupiga gita?
Gita nimejifunza kutoka, nilifundishwa na mtu. Nilichukua ujuzi kwa mtu, alinifundisha, akanipa zoezi, nikafanyia, then nikajua kupiga. Kwa sababu kuimba nilikuwa tayari najua kuimba, nikaja kujifunza gitaa sasa.
Kwa ulibidi ujifunze kupiga gitaa na kuimba.
Yeah, vyote nimejifunza.
Ili kuchukua muda gani?
Almost 3 years kama.
3 years.
Yes.
Ni sawa na mtu ameenda chuo anaenda kuitafuta degree.
Yeah.
Why uliwekeza muda wako hapo?
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni my passion.
So far sasa hivi inakulipa labda hii
Yeah, kwa kiasi fulani inanilipa, yani ndio inaanza kunilipa.
ndio inaanza.
Yeah, ndio inaanza kunilipa.
Okay.
Ndio maana nimekuja leo Bongo Star Search ku show up kwa sababu nategemea pia inilipe zaidi.
Okay. Ni mara yako ya kwanza kushiriki kwenye mashindano?
Yeah, ndio mara yangu ya kwanza.
Umejiandaaje?
Nimejipanga vizuri.
Si kwamba unajua yani siku ile tarehe ya kwanza wanatangaza mashindano kwamba BSS msimu wa 15 hii hapa tena inakuja. Ni kitu gani ambacho kilikujia akilini mwako haraka haraka?
Kitu cha kwanza kilichonijia akilini ni kwamba hivi naweza kwenda naweza ku show up kweli au nastahili ku show up? Baadaye kwa muda nikakaa kidogo nikafikiria nikasema, ngoja niende. Ngoja niende. Hiki nilicho nacho ngoja nikakionyeshe, pengine kikazaa matunda.
Okay. Tarehe ikatangazwa ya Dar es Salaam. Ulichukua hatua gani sasa hapo kati?
Nilifanya mazoezi, nimejiandaa vizuri, nikaandaa nyimbo zangu. Basi.
Ulimshirikisha nani na akakupa hope?
Wazazi, marafiki.
Wazazi wako wote wawili walisupport?
Yeah, walisupport na wanasupport sana.
Kwa mpaka hapo mpaka sasa hivi wanasubiria matokeo.
Yeah, wanasubiri matokeo.
Ni jaji gani ambaye unamhofia?
Hamna jaji ambaye namhofia kwa sababu naamini wote wanaangalia kitu ambacho ni bora.
Sure.
Yeah.
So wewe unaamini ikitokea umepass, kwa sababu hii ni hatua ya kwanza, kuendelea hizo hatua umejipangaje?
Nimejipanga na nitaendelea kujipanga vizuri zaidi ili kuonyesha kitu kikubwa zaidi ambacho pia majaji wanakitegemea kwa sababu hii ni beyond borders. Wanategemea kitu kikubwa zaidi, yani extra. Kwa hiyo wanategemea kufanya zaidi.
By the way, sasa hivi yes, kama ulivyosema ni beyond borders kwamba mashindano yatakuwa na watu wengine kutoka nje ya nchi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo vipaji na maana kwamba hapo kama ni kusuguana ni wasuguana sana.
Yeah.
Na wewe umetoa intro yako hapa, binafsi kama mimi ndo jaji sio mbaya. Lakini wewe kwa haraka haraka unavyohisi ni kitu gani ambacho atakuwa must ili uwe noma?
Ni must?
Yaani ukifanya yani uwe noma zaidi au unavyojifeel kwamba kuna sehemu ambayo nikifanya itakuwa noma.
Yaani mimi ni labda ni kuongeza confidence tu na kujiamini zaidi kwa sababu kitu nilicho nacho ni kikubwa zaidi, yani ni kikubwa. Naamini kwamba ni kikubwa. Yeah.
Sure, au sio?
Yeah.
Na ikitokea sasa hivi ndio umesema kwamba umeanza kukulipa, unakuja ku show up then uone kama unaweza ukapata impact. Imetokea sasa nafasi hujapata labda kwa upande wa BSS, ni hatua gani ambayo utachukua za haraka haraka? Lakini pia ukiangalia sasa hivi BSS kuna maproducer wawili pale, si ndio? Wewe unahisi itakuwaje?
Kwa hapa kukosa nafasi, najua sio mwisho wa mapambano. Yaani bado mapambano yataendelea. Yaani lazima mapambano bado yataendelea. Na bado yani nitaongeza juhudi zaidi na ikiwezekana tena ikitokea chance hiyo nitakuja tena.
Sawa.
Na nitapambana katika njia nyingi tu ambazo zipo. Yaani nikipata chance hivyo.
Mimi mwanangu nikuombe tu jiamini sana, kwa sababu imani ndio inaumba.
Yes, of course. Yeah.
Kwa kama utajiamini na uko na talent, unapiga vizuri gita, matokeo yanaweza katoka mazuri.
Nashukuru sana bro.
Sawa.
Sure.
Kila la heri.
Alright.
Shukrani sana.
Chaksi, kameramani wangu ni muda wote. Unaitwa nani?
Poa mzima. Sharifa.
Sharifa.
Mm.
Leo umekuja kujaribu kete yako.
Mm.
Umejiandaaje?
Ah, nimejiandaa sana.
Ni jaji gani ambaye unamhofia, yani maskini unawaza, yani huyu jaji leo sijui atanielewa?
Master J.
Kwa nini unamwazia maskini?
Ah, namwazia sana.
Yuko serious wewe?
Sana.
Kweli?
Mm.
Ni kitu gani ambacho umeandalia majaji leo?
Ah, mi nimewaandalia burudani tu.
Burudani gani? Unaimba muziki gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Msanii gani wa kike ambaye unampenda hapa Bongo?
Zuchu.
Zuchu. Unaweza kuimba wimbo wa Zuchu?
Mm.
Hebu imba tuimbie mashabiki.
Ah. Nzi kidondani ufia, wahenga walisema, maradhi yaweza siwe na dawa, kwa penzi yakapona. Rabi amenipa nusura, jeuli sina tena, endo ganzi menimaliza hasira, sijali wakisema, nidekeze niliwaze, washushuke wanyamaze, nikinuna nibembeleze. Inatosha.
Joel amekwisha hapa. Bwana unajua?
Asante.
Noma. Na kama mapenzi bado uambie nitayaongeza mi.
Nasema kamwambie kwa jinsi navyompenda mimi yo, na kama mapenzi bado bado bado.
Kamwambie jinsi navyompenda mi. Na kama mapenzi bado mwambie. Sikia hapo sasa. Story mama na mapenzi ya dhati. Unachanganya huyu jamaa.
Sometime ya mziki.
Wapi? Hiyo ni bezi hiyo. Bezi inapigwa hapo. Safi kabisa. Ngoja. Inawezekanaje kupiga hivyo?
Bado hujapata vitu lakini
Sawa, yani nataka nijue sasa hapo. Unawezekanaje kupiga hivyo?
ni talent.
Hii ni talent.
Yes.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Wewe ni mtu ambaye unafahamika sana mtandaoni na nadhani una siku kadhaa hapa hivi.
Hebu piga piga wakati naendelea mziki, piga.
Hauna siku kadhaa hapo umetoka kuambia watu kwamba katika harakati zako per day au kila baada ya siku tatu unaingiza kama milioni 3. Umeelewa?
Yeah.
Sasa watu wanajiuliza au watu wanaweza wakawa wanashangaa, vipi sasa leo BSS hapa?
Kwani hela inatoshaga? Hela haitoshi.
Hela haitoshi
Alafu ile nilichapia tu lakini tunapata kipato tu kidogo.
kidogo.
Yeah, maisha yanaendelea.
Abiudi, wewe ni msanii, ni miongoni mwa wasanii ambao nadhani level zako ni kubwa kwa sababu ushafanya kazi na wasanii wakubwa kama Roma, au sio? Lakini pia una ngoma zako sasa hivi ambazo kuna imba za gospel zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unahisi leo ambapo unakuja hapa kwa majaji ni kitu gani special ambacho umewaletea majaji?
Hiyo ni this very surprise kwa sababu nishaoneshaga vitu vingi. Kwa leo lazima niwe na kitu kingine kipya ambacho ni very clear kwamba leo lazima nifufue kitu kingine.
Hii ni mara yako ngapi unashiriki kwenye mashindano haya ya BSS?
Rasmi moja kwa moja ni mara yangu ya kwanza.
Leo ndo mara yako ya kwanza.
Ndo nimevaa na namba kabisa.
Safi kabisa.
Yes.
Kwa nini umeamua kushiriki kwenye haya mashindano?
No, nimetaka nione kwanza kwamba huku pia inaekwaje. Kwa tunajaribu kuangalia upepo unapovuma unavumia wapi, huwezi jua.
Kweli kabisa.
Yes.
Na ni kitu gani special ambacho umewaandalia majaji?
Ni kitu kikubwa sana watakiona, na nadhani wa kwanza wataanza kukiona majaji, lakini wengine watakuja mashabiki watajiuliza, wow, itakuwa staajabu.
Au si namba 264. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Ngoja nikae hapa.
Ana.
Unaitwa?
Ana.
Ana. Una umri wa miaka mingapi?
18.
18.
Eh.
Unatokea mkoa gani?
Sumbawanga.
Sumbawanga.
Mm.
Umepanda gari kutoka Sumbawanga kuja kuifuata BSS hapa?
Hapana. Nakaa kwa dada yangu.
Unakaa kwa dada yako.
Eh.
Ulivyosikia kwamba BSS imetangaza msimu mpya huu hapa wa msimu wa 15 mwaka huu, ni kitu gani kwa haraka haraka kilikujia?
Ah, nilikuwa na hamu sana ya kuja Kwa hiyo ikawa kama bahati sasa, kama imetangaza muda mwafaka ambao nimepata muda, nikaona ngoja niende kwa sababu nataka niweze kama wengine wanavyoweza. Kwa sababu nimejipanga vizuri.
Umejipangaje? Jaji gani ambaye unamuogopa?
Salama.
Kwa nini Salama?
Salama.
Eh? Kwa nini unamuogopa Salama?
Salama. Ila ndo hivyo yani tu.
Kweli? Unaimba mziki gani?
Bongo.
Unaweza kuimba kidogo? Hmm? Waimbie wale, angalia kwenye kamera pale waimbie sasa. Ili na wenyewe pia waanze kukujaji kabla hujaingia kwa Salama.
Aya, sawa.
Haya. Angalia kamera.
Shamba la babu nalima, kufika kelele lazima. Olewe shamba la babu nalima, kufika kelele lazima. Nilishatubu kupenda nisipopenda, lakini siachi, usiachi. Nilikondea na shukuru lisasa mashallah, ila mambo mwana nimesitilika wala nimelipata Bwana la kunidekeza na lala, tumeriziana, sina muda wa kuchiti waye wala.
Bas. Asante sana.
Haya,
Kuwa na confidence utashinda.
amina.
Ah, kila la heri.
Haya.
Sawa kaka.